Amen. Haujachelewa. Njoo kwa Yesu. Yesu anakutafuta wewe, anakutaka wewe. Sikiliza, yamkini siku utakayookoka siku za mwisho zitatimia, kwa sababu tunaona haya mambo hayajatimia. Yuko mtu ambaye Bwana alimtarajia ya kwamba huyu katika nyakati za mwisho atakaponijua nitawatoa wateule wangu, huyu atakaponijua nitawachukua watu wangu, huyu atakaponijua, kwa sababu yeye anasema mimi ni Alfa tena ni Omega. Anamjua mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, wa kwanza kuokoka mpaka wa mwisho kuokoka, wote anawatambua, wote anawajua. Usichelewe mama, usichelewe baba, siku ni ya leo, wakati ni wa sasa na siku ni ya sasa. Tunamaliza mwaka kibabe, sikia asikwambie maliza mwaka kibabe kwa kwenda gesi. Hapana, tunamaliza mwaka kibabe na Yesu moyoni, tunamaliza mwaka kwa ushindi na Yesu moyoni. Tukitembea tuna Yesu Bwana, tukisimama tuna Yesu Bwana, tukiongea tuna Yesu, na tuna uhakika vyote ni vya kwetu kwa sababu Yesu ni wa kwetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize kwa makini. Usichelewe mama, najua unachokipitia na kinachokutisha na kinachokuogopesha ninakijua. Nisikilize kwa makini. Mmemwamini Mungu, yaaminini maneno yake siku ya leo. Amen. Hujamwamini Mungu, liamini neno lake siku ya leo. Paulo anasema basi tuseme nini basi? Hata mataifa ambao hawakumtafuta na wameipokea ile haki kwa imani. Ni ndio. Yesu asifiwe sana. Nachelewa, naomba nimalizie.
Mbele zako Baba, achia neema, achia uzima ndani yao, wasaidie, watetee Bwana. Tazama ni vijana wanahangaika, wakina mama hawa wanahangaika, vijana wa kike hawa wanahangaika, wanahitaji uponyaji, wanahitaji msaada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uzima tangu sasa na siku zote katika jina la Yesu. Tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu. Damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu inene mema, inene mema katika anga hili, katika jina la Yesu. Wale ambao bado wamefungwa, tunawafungua.
Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba unaishia kutawala. Ninapisha kila aina mateka. Kila aina mateka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila uonevu kwa damu ya Yesu. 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 Rapaseka rapasete. Rima kabasa. Ninalegeza katika jina la Yesu Kristo. Wanaoteseka, nuru ya Kristo kafungukie. Kamba za mauti wakavuke miaka, wakavuke mwaka. Waliotangaziwa watakuwa kafara. Nimevuta, imeandikwa, na Bwana atakuondolea magonjwa yako yote, nayo yatakuwa juu yao kutokeao. Galati 7:15. Nayo yatakuwa juu yao kutokeao. Tena yale magonjwa mabaya Misri yataondoka. Rapasekio pando la. Magonjwa ni mapando ya shetani. Magonjwa ni mapando ya shetani. Magonjwa sugu ni mapando ya shetani. Jioni ya leo yanakuwa juu yao, juu yao, juu yao, juu yao, juu yao.
La Yesu. Ramasakapasete. Natangaza uhuru. Mithali 22. Kwa maana ni uhai wao zipatazo afya za mwili. Natangaza afya mwili. Natangaza uhai wa afya mwili. Natangaza afya mwili. Afya ya mwili. Afya ya mwili katika jina la Yesu. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Umari yangu. Sante kwa jioni ya leo. Nimeona amani moyoni mwangu. Yesu, naomba unihudumie katika jina lako. Jioni ya leo nimeyasikia maneno yako, nimelisikia neno lako, nimesikia habari nzuri. Naomba nami niwe miongoni mwa watu wanaofurahia kukutumikia wewe, kuwa pendoni mwako. Yesu Kristo, niwekee muhuri ili neema yako ambayo imeshushwa kupitia wewe Yesu, ili mimi niwe huru, ili niokolewe. Makofi mengine tena kwa Yesu, haleluya. Makofi mengine tena kwa Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Nadhani tunaweza tukarudi sasa. Nadhani kipindi hiki naomba kwa ajili ya matangazo